Bibi yangu, mimi ni general manager tu hapa, sio bosi. Nina majukumu ambayo nimepewa na bosi wangu.
Mama, ongea na mjukuu wako. Inabidi ale kwa ajili ya afya yake. Kwa nini anatusumbua hivi?
Ninakushauri uchange namba yako ya simu sasa. Una miss nini kwa mpenzi wako Jordan?
Upendo wake tu. Pia harusi yetu ilikuwa ni wiki ijayo.
Hamtonisikia naongea lolote mabinti zangu, ila nawapa neno moja tu. Nyie ni wanawake kama Mary.
Mama, mbona saa hizi chumbani kwangu?
Nakuonea huruma baba. Hujala, twende ukale sasa.
Good morning mgonjwa.
Mimi sio mgonjwa tena. Nilipona toka jana Kevin.
Mimi ni bosi wako, Mr. General Manager, sio Kevi.
Sorry, bosi wangu Kevin. Oh, GM.
Ewa.
Umeficha nini?
Zawadi yako.
Wow. Linanukia vizuri sana.
Nimeomba ruhusa kwa bibi nikuchukue twende nyumbani kwa ajili ya breakfast.
Sasa mimi ni nani nipinge?
Da, ina maana jana nililewa sana hadi nikapitiwa kiasi hiki.
Mpenzi,
Mpenzi tena?
umeamkaje? Pole na uchovu na pole na kazi. Shughuli yako sio ya kitoto.
Shikamoo mama.
Marahaba. Naona tuna ugeni.
Anaitwa Mary. Ni HR katika ofisi yangu nayofanyia kazi.
Karibu Mary. Kevin, naomba kuna mahali unipeleke, ni muhimu sana.
Samahani mama. Naomba request. Ninatakiwa kwenda ofisini na Mary. Samahani sana mamangu.
Yaani nipande taksi kisa unampeleka huyo msichana ofisini? Thamani yangu ipo wapi mbele ya huyo msichana?
Usijali mama, mimi nitakupeleka. Tunaweza kwenda.
Ungempeleka tu.
Wewe malizia kunywa chai tu tuondoke. Usijali.
Mbona umegairi safari, kuna nini?
Usijifanye ujui. Safari yangu mimi na Kevin kwenda kumalizana naye.
Mama, fanya mambo yako kwa akili. Kevin is so smart kuliko unavyodhani.
Anizidi ujanja. Mtoto nilimzaa mwenyewe.
Oh, mimi nakwambia tu, kuwa makini.
Eric, tupishe.
Mama, yule kijana ana roho ya peke yake sana.
Natamani kama angekuwa mume wake. Nawaza wiki ijayo sijui tutaenda kufanya nini.
Hata mimi akili hainipi mama. Naona tunakwenda kupata aibu ya mwaka.
Baba Mele, fanya jambo.
Hapana mama, sio kwa yule kijana.
Nina wazo. Nenda kamshawishi yule kijana Kevin, kijana mzuri sana. Afu harusi hii nilikuwa nimefurahikia mjukuu wangu. Mjukuu wangu mkubwa, mjukuu wangu wa pekee. Hivi raha ikoje? Rafiki zangu watatuelewa kweli? Mbona mambo ya aibu? Kama harusi hakuna itakuwa fedhea.
Mama, hilo swala sioni likizaa matunda. Lakini nitajaribu.
Sawa.
Maya, una jambo gani unahitaji kwa Kevin? Hukuwahi kumpenda. Unafuata nini kwake? Naweza kumwambia kila kitu na akaamini, kwa sababu makuzi yake, malezi yake ni mimi.
Nimesahau simu nyumbani na kuna mteja anatakiwa nimpe maelekezo.
Tunaweza kurudi kuifuata.
Sawa.
Mbona wengine twende?
Nahisi mama bado yupo. Ngoja nikaongee naye. Dakika 3 nakuja. Mama.
Pita.
Vai, unaelekea wapi?
Naenda nyumbani mara moja.
Unaniangusha sasa kipenzi changu. Si tulikubaliana uondoki tena?
Sada, mama yenu ni kama hataki ujio wangu hapa ndani. Maana nimemsalimia hata hajanitikia.
Achana naye. Ehe, vipi? Jana umefanikiwa? Safi kabisa. Najua naye Jordan hachomoi kwako. Hebu rudi ndani kamfanyie massage.
Kuna nini mama? Mbona mama mkubwa yuko hivi?
Mama yako hajisikii vizuri. Ameingia tu ghafla ameanguka.
Mama. Mama mkubwa.
Kevin mwanangu.
Kama itapita lisaa, hali yake bado iko hivyo, tafadhali naomba mumpeleke hospitali.
Sawa.
Taswira imepotea, nifanye lipi kwenu likawe jema? Mnayofanya nayajua, yananiuma, nashindwa kusema.
Nilipata emergency kidogo. Mama yangu mkubwa yupo, lakini hali yake sio nzuri.
Muda umeenda sana Kevin. Nataka kwenda nyumbani.
Na vipi kuhusu ofisini?
Tutaenda kesho bosi. Nahisi kichwa kinaniuma. Muda mwingi tumepoteza njiani. Alafu una kikao saa 6 online.
Ni kweli. Na bado muda kadhaa tu. Sawa, twende, lakini nitapitia mahali kama dakika 5 hivi.
Twende bwana.
Nadhani umeuona uwezo wangu. Nachotaka toka kwa mwanangu Kevin.
Maya, Kevin nimemlea mimi mwenyewe. Nimemsomesha. Hapa mimi siondoki. Niue, siogopi.
Bahati yako nzuri sana leo.
Samahani kama nitakuwa nakukosea. Nilikuwa naomba umuoe binti yetu kwa ajili ya kuficha aibu yetu. Baada ya ndoa utaendelea na maisha yako. Nitakulipa milioni 15 kwa ajili ya jambo hili.
Bibi, kuna jambo gani nataka kuongea?
Mary mjukuu wangu, unajua tushafanya maandalizi ya harusi wiki ijayo.
Kwa hiyo bibi, msitaki kunirudisha kule. Huyo Jordan nishamzika kwenye kaburi la sahau.
Nisikilize hadi mwisho. Hebu angalia aibu tunaenda kupata. Nataka tukustiri mjukuu wangu.
Kunistiri? Kivipi? Unamaanisha nini bibi?
Mnanionea kosa sina, kosa sina, sina kosa mimi, kosa sina, mnanionea.